Baadhi ya wafanyabiashara katika sekta ya mitumba wamekataa mapendekezo ya kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema wakati haujafika kupunguza uagizaji wa nguo kuukuu kutoka nje. Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa masuala ya kiuchumi wanasema mabadiliko hayo yanafaa kutekelezwa ili kukuza viwanda vya ndani, ili utekelezwaji wake unapaswa kuwa utaratibu. Mwanahabari Ngina Kirori na maelezo zaidi.
Siku mbili tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kutangaza mapendekezo yake kwa sekta ya mitumba, kambi ya upinzani na Wakenya kwa jumla wameshika bango kadhia hiyo.
When then they brought mitumba, it killed all our textile industries. Our people are only wearing clothes coming from outside the country. They have been worn by people who are dead. I'm saying that we are not moving anybody out of business. We will ensure that those who are importing mitumba get the first hand to market goods which are going to be manufactured here.
Katika soko la Gikomba, Nairobi, baadhi ya wafanyabiashara wanalalamika kuhusu taarifa ya Odinga usiku wa Jumatatu wakati wa kuzindua manifesto yake.
Sasa akisema mitumba ni ya watu wa Samaiti hapo nasema hapana, hapo tumkosoe kusema ule kweli. Isipokuwa mimi nikula kula yake nitampea, lakini hapa akosoe kidogo. Nasema hii mtumba ndio itarudisha kusema ule ni bibi, niko na bibi, niko na mtoto na nakulanga hii mtumba.
Lakini mratibu wa muungano wa mitumba Kenya, Peter Wachira, anasema japokuwa hawajaridhia ajenda ya Raila kuhusu mitumba, ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
Inaweza saidia, lakini itachukua muda kwa sababu wenye wanatumika kwa wakati huu kwa kama hii kazi ya mtumba wale wako ni wengi ambao waweza hata kama niyo itatake muda because kama ni 2 million kupatia watu 2 million kazi ni instantly, kuna serikali inaweza hivyo immediately. Tena unajua pia kuna vile kuna kuwa na training nini nini, lakini kitu tayari watu wanajua.
Baadhi ya wataalamu wa uchumi wanasema wakati wa mabadiliko umefika, ila mabadiliko yazingatie hali ya uchumi kwa sasa.
If you go to a bar and find someone drinking beer and you tell them to stop drinking beer, they tell you it's not the right time to stop taking the next bottle. They tell you, because I'm in the bar, let me just take. But what if the next bottle will kill them? Kenyan economy is moving in the wrong direction. It needs a turnaround because of the fact that we need to have manufacturing, we need to industrialize.
Muungano wa mitumba umesema unapanga mkutano wa chama chao na kinara wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto kujadili matatizo katika sekta yao.
Unajua sababu maundu ma mtumba tu wakati kuna mambo kama hiyo, kuna mambo ya.
Ngina Kirori, NTV.